Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kielimu, bofya kitufe kilichoandikwa subscribe. Pia bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante.
Inaitwa Haruni Maganza, afisa mtendaji kata ya Mkindu. Hii shule ni Kambala, shule ya msingi. Haya madarasa yalijengwa muda mrefu toka mwaka 1972 shule ambapo ilianza. Sasa baada ya kuwa imeonekana limechoka, alikuwa na ufa mkubwa, halmashauri ya kijiji pamoja na kamati ya shule walikubaliana kuwa ni afadhali livunjwe ili kuweza kujenga darasa jingine jipya, sababu ya kusije likaleta maafa kipindi cha maupepo, mvua zinanyesha, kunakuwa na upepo mkali sana. Kwa hiyo baada ya kukaa mkutano wa wananchi wote wamekubaliana kuwa kila mwananchi mwenye uwezo wa kuchangia 10,000 takiwa achangie 10,000, wenye miaka kuanzia 18 na kuendelea waweze kuchangia mchango wa 10,000 kwa ajili ya kujenga madarasa na kufanya ukarabati ili madarasa yaweze kuwa mazuri, yaweze kutumika.
Baada ya kuvunja nini kilifuata?
Baada ya kuvunja, sasa hivi kinachofuata ni michango kwa wananchi ili ujenzi uweze kuanza.
Je, hivi michango isingeweza kuendeshwa hata kama darasa lilikuwa bado halijavunjwa?
Michango ilishaanza kuanza, ndio maana huko nyuma ilianza harambee, tulishafanya harambee mwaka jana kwa ajili ya ujenzi wa madarasa haya, kwa sababu tuliona tufanye ukarabati. Kwa hiyo michango ilianza kabla ya uvunjwaji wa darasa.
Labda kuna chochote mmemshirikisha mkuu wa mkoa?
Kamati ya halmashauri ya kijiji baada ya kukaa na halmashauri ya kamati ya shule, baada ya kuona hali ya nani, walikaa tu kama kijiji, tukasema waweze kuvunja, walivunja, afu taarifa zilikuwa zina ndio, kwa sababu mwaka jana mkuu wa mkoa aliyopita alikuja kutembelea hiyo, akaanzisha harambee ambayo kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Kwa hiyo ile harambee haikufanyika kwa sababu alipata majukumu mengi, lakini kuanzia mwaka jana hizi shughuli zilianza kwa ajili ya ukarabati wa madarasa, kwa sababu mkuu wa mkoa aliyopita alishakuja kwa ajili ya kukagua, akaona akae na wafugaji ili harambee ziweze kufanyika. Kwa hiyo na akaahidi kuchangia milioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa haya madarasa.
Amepateje taarifa labda yeye mkuu wa mkoa?
Halmashauri ya kijiji walivyokaa baadaye, nani mwenyekiti wa kijiji aliwasiliana naye
Aliwasiliana naye akimwambiaje?
kumwambia sisi halmashauri ya kijiji tumeamua tulivunja haya madarasa kwa sababu tuweze kufanya ukarabati ili darasa ambalo nani mwenyekiti wa kijiji
Aha, kwa limevunjwa kwa lengo la kukarabati, kujenga upya.
kujenga upya, kwa sababu lilikuwa limesha kuwa na ufa mkubwa.
Ndio hapo watoto wanakaa chekechea. Madarasa yao yako wapi? Hawana darasa.
Naona darasa
Twende hivi. Hii ndio imefanyaje? Mwalimu njoo ushuhudia. Hii imefanya nini hili darasa?
hii iliezekwa na upepo. Baada ya kuezekwa
Ongeza sauti.
tukatoa bati zote tukabandika sasa hivi chini.
Lini? Lini?
Mwaka jana mwezi wa 11.
Mwaka jana. Ulipeleka taarifa lakini wilayani. Ulipeleka taarifa ya jengo kusuliwa.
Hapana.
Wewe nani?
Afisa elimu wa wilaya.
Wa wilaya wa kata? Wa wilaya.
Ndio.
Mratibu yuko wapi?
Nipo hapa.
Aha. Mmepeleka taarifa hii wilayani?
Nilipeleka taarifa ya shule zote ambazo zina changamoto pamoja na hii hapa.
Ina changamoto lakini simezuliwa hii. It is so special a bit.
Hii haikuwezuliwa na upepo. Hii bati lake lilichakaa alafu likabonyea. Lilivyobonyea ndio aka
Sasa which is which? Mama ambaye ni mkuu wa shule anasema limezuliwa na upepo. Wewe unasema limebonyea.
yaani ulivyokuwezuliwa kama kuwezuliwa ile lilibonyea kwa ndani.
Baada ya bati bonyea.
Lile darasa liko sawa sawa, mnaoliona lile liko sawa. Hii shule ni ya muda gani? Nani mwenyekiti?
Ilianzishwa mwaka 77.
Eh?
1977.
Nani? Hamna mtu. Mwenyekiti wa kijiji?
Nipo.
Au wewe hujui?
Najua mwaka 1977.
Ni ya mwaka gani? 70. Kwa hiyo majengo ni ya muda huo.
Haya, hapana, majengo yamejengwa tena baadaye, maana shule imehamishwa mwaka 77 ilikuwa ipo kule, ikahamishiwa ikaletwa huku mwaka 89 ndio ikaletwa hapa, ndio haya madarasa yalijengwa tangu
Kama majengo how old yakoje, yana umri gani?
89 mpaka sasa hivi.
Mpaka leo. Kama kwa nini hamjamaliza wananchi? Unaona ilivyo. Mwenyekiti. Ndio mtendaji wa kijiji au wakati mmoja wapo. Shule na watoto 600. Kuna madarasa mangapi?
Darasa yako 6.
Yako 6. Ndio hivyo. Vina function.
Wanavitumia lakini bado sio vizuri, lakini wanavitumia.
Sio vizuri kivipi sasa?
Vina shida kidogo. Vina shida.
Shida?
Matundu yake so yamechakaa. Matundu ya shida.
Changamoto. Hata ujenzi wake. Hii ilijengwaje sasa? Hili ndio darasa jipya kuliko
Hili ndio jipya kidogo. Na lile kule darasa la pili na la kwanza.
Lile. Hili.
Hili hapa baada ya lile.
Hamjambo eh?
Jambo.
Kaeni.
Asante.
Ile darasa la ngapi?
La tano.
Mko wangapi?
7.
Kiranja wa darasa yuko wapi? Monitor. Hamna hata kiranja wa darasa, hamna monitor.
Kaka wa darasa au dada wa darasa.
Ndio wewe, njoo huko. Njoo na wewe, na wewe. Mko wangapi? Mko wangapi? Come, njoo. Ndio viongozi. Mbona hamjielewi? Kila mtu anaamka kwa wakati wake. Sogea hapa. Haya, hebu jitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Lekilengo Yakobo.
Alafu unazungumza kwa slow, unazungumza kwa sauti. Wale mmemsikia aje anazungumza mwenyewe? Mmemsikia? Sasa
Mimi naitwa Lekilengo Yakobo Pendeza.
Ni class? Ni darasa la ngapi? Darasa la 4. Alafu naweka mikono mfukoni. Iko wapi bakora? Nani anakwenda kuleta fimbo? Kwa nini watoto wanapiga kelele darasani? Hebu kaa hapa. Hapa wewe.
Mimi ni Logan James.
Sio unazungumza kwa sauti. Unaitwa?
Mimi ni Logan James.
Darasa la ngapi?
Darasa la 5.
La 5 na la 4 wamechanganyikana? Eh?
Ndio.
Kwa nini?
Lile darasa tulikuwa tunatumia lile chai, kwa hiyo wakaamua waje hapa hapa.
Ah, kujishikisha kidogo.
Ndio.
Okay. Darasa la ngapi? Ile darasa gani ile?
La 5.
La 5. La kwako liko wapi? Liko wapi?
Aha. Wewe?
Mimi ni Pendeza Yakobo Pendeza.
Hamna shida. Wewe sema. Si ndio jina lako? Nani tena?
Nasoma darasa la 5.
Darasa la 5. Lini utaingia la 6?
2021.
Eh?
2021.
Ndio unaingia la 6 au unamaliza?
Naingia
Unaingia la ngapi?
la 6.
La 6. Utafaulu kweli?
Ndio.
Kwenda la 6 au kwenda form 1? Eh? Haya. Njoo dada, unajua wewe ni mrembo lakini. Ha, sema hapa.
Mimi naitwa Mahalia Hussein.
Maria au Mahalia?
Mahalia Hussein.
Mahalia.
Nasoma darasa la 5.
La 5. Si ndio?
Ndio.
Wewe ndio dada mkuu au dada wa darasa?
Dada wa darasa.
Dada wa darasa. Dada mkuu yuko wapi? Eh? Dada mkuu wa shule ndio nani?
Rafiki Salehe.
Yuko wapi?
Darasa la 7.
Darasa la 7. Ehe. Okay, amjambo lakini shule yenu ni nzuri? Mnafaulisha? Ni madarasa yako mazuri? Eh? Kwa nini? Wazazi wanajua madarasa sio mazuri?
Ndio.
Mbona si unaona anabomoka kule? Mmeangalia kule nyuma? Eh? Mtendaji? Mtendaji wa kijiji?
Ndio.
Hata wakata njoni. Nenda kwenye kona ile. Nenda, nendeni. Mrudi mtupe taarifa. Mnaonaje?
Yanaufa.
Siku ikakungia watoto mtasema nini?
Na ndio maana tulikuwa nani ya
Subiri. Watoto wangu wale wanakujaga huku darasani. Semeni ukweli. Msema ukweli mpenzi wa nani? Semeni kwa nguvu. Msema ukweli mpenzi wa nani? Wanakujaga kukagua. Hawajawahi hata kuja. Njoo afisa elimu wa kata yuko wapi?
Nipo hapa mkuu.
Angalia kule. Unakujaga na wewe?
Mimi nakuja mara nyingi.
Wewe subiri, si watasema mashahidi. Darasa la 5 hoye. Na huyu anakujaga. Ameshawahi kuingia darasani? Anawafundisha au anakagua? Akawaambiaje? Eh? Hamsemi hata ukweli. Afisa elimu vipi?
Kule kuna nyufa na ndio maana tulishirikiana na uongozi wa kijiji tukaweka mikakati ya kufumua kadri ya uwezo wetu. Ndio maana lile lilivyokuwa linaufa, serikali ya kijiji na kamati ya shule ikaamua walibomoa, kwa sababu kuna mkakati kila lile lililobomolewa.
Darasa lipi? Hatujafika huko. Haya, someni sana eh? Twendeni nyie. Hamjambo. Darasa la ngapi? Unaendelea salama? Mnaona darasa lenu limekaribia kuanguka au bado liko vizuri sana? Eh? Mko wangapi darasani? Oh, how many are you? Count yourself. Anza huyu mmoja. Huyo wa mwisho amekaa au ni mrefu kwenda chini? Ni mrefu kwenda hivi eh? Sawa sawa. Njoo huku huyu onekane.
Sasa anatakiwa kae mbele.
Uko Bomba eh? Uko darasa la ngapi? How old are you? Una miaka mingapi? Eh? 12. Unaitwa nani? Sasa angalia wenzio. Unaitwa? Uko darasa la ngapi? Unamaliza mwaka gani? 2020, si ndio? Utafaulu au bado? Una uhakika? Eh? Una hata huo uhakika? Haya bwana. Asante. Haya, someni sana eh? Si mtafaulu wote? Nani afaulu hapa niambie? Nani anataka apewe mchumba kwa wasichana? Nani ameshachumbiwa? Bado wewe?
Ndio.
Utaki au unataka uchumbiwe? Utaki kabisa?
Ndio.
Hao wazee wakianza kuja kunywa pombe utafanyaje?
Utalalamika wapi?
Sema basi, wakikuambia sasa tunakuoza nini na nini, unakwenda peleka malalamiko wapi?
Lazimisha.
Polisi. Kama polisi wako mbali, si mtendaji yupo, mnamfahamu? Mnamfahamu mtendaji wa kijiji? Unakwenda kuripoti, sawa? Haya.
Kwa hili darasa mimi mtendaji wa kata.
Wewe ni nani?
Nilikuja hapa nikakuta nani, kwa sababu nilikuja nikakuta ufa ni mkubwa. Baada ya kwanza ilikuwa mwaka jana nilivyohamia, baada ya kuja huku tukakuta madarasa haya yalikuwa ni mabovu. Ndio kipindi kile tukaanza changamoto ya kuanza tutafute mbinu za kutafuta fedha. Bahati nzuri mkuu wa mkoa na alivyokuwa amekuja kipindi kile, akaja tukamtembeza hapa shuleni, akasema tuandae harambee kwa ajili ya kuja, atakuja kuiendesha harambee. Baada ile harambee akawa ameiahirisha, haikuweza kufanyika. Akawa kipindi hicho alivyokuja pale akawa ameahidi kuwa yeye atachangia milioni 1, ila atakuja watafutwe viongozi wa mila pamoja na wale wafugaji wakubwa ili aje kufanya harambee mwaka jana.
Ilikuwa mwaka gani?
Sasa ile akawa kutokana na ratiba yake akawa ameshindwa kufika,
Shule ya jirani tofauti na hii iko wapi?
ambayo iko tofauti na hii hapa, tofauti na shule ambayo huko ni kule ni Mkindo, iko mbali sana kutoka hapa mpaka Mkindo kilomita 4.
Yuko mbali. Kilomita ngapi? Kilomita 8.
Kwenye njia panda.
Halafu angalia watoto wanavyokaa. Angalieni. Wazazi si tumepita, nyie kwa nini msipite huko ndani? Tabajani. Anza mangu na ile darasani. Tukutane pale kwenye kikao. Piteni humo ndani kabisa, alafu njooni. Wapitishe kule tulikopita. Ongoza na mwalimu wake. Haya.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kielimu, bofya kitufe kilichoandikwa subscribe. Pia bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante.